Kwa hiyo namtanguliza Mungu katika shughuli zangu zote, alafu pia nazingatia mazoezi ya na kushirikisha watu ambao wamenitangulia, wanajua nini natakiwa nikifanye.
Oh yes.
Kwa hiyo kitu ambacho nazingatia sana.
Sawa sawa. Mara nyingi mwimbaji akianza kujulikana, kutambulika kwa watu mbalimbali, kuna baadhi ya vitu anakuwa kama vile havifanyi tena ama anaviacha kabisa, zikiwemo shughuli mbalimbali hata za nyumbani. Unakuta hata kuosha vyombo huwezi, you are a star, na huwezi hata kupika na nini kwa sababu uko busy na kuimba, ni star. Neema yukoje katika hili eneo?
Kiukweli mimi siko hivyo kwa sababu mtu ukiona anafanya hivyo ina maana ustaa ni mgeni kwake.
Okay. Okay.
Lakini ukiona kitu cha kawaida tu kwamba Mungu amekuinua, ni kitu cha kuona kawaida, kwa hiyo unafanya kila kitu kama kawaida tu.
Ah. Okay, kwa hiyo shughuli za nyumbani mbalimbali unafanya.
Zote nafanya.
Okay, safi sana.
Yes.
Labda sasa tuweze kumfahamu Neema George kwa maana ya nje na masuala ya muziki, moja kwa moja mwanafamilia wa Church Breakfast aweze kufahamu zaidi hapo.
Yes, tofauti na mziki mimi ni designer na design nguo, pia ni tunashona na ofisi.
Oh yes. Mm. Wow.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na anaendelea kunifungua katika maeneo mbalimbali.
Sawa. Ili vazi ulilovaa leo ume design au umenunua sehemu nyingine?
Yes. Ili ni la kudesign na tukashona.
Wow.
Yes.
Akili yako inahusika kwenye hii nguo uliovaa.
Kabisa, asilimia 100.
Wow. Mtazamaji unaona juu mpaka chini unaweza kuona kweli huyu ni designer na sio photocopy. Ofisi yako iko wapi?
Ya, ofisi yangu ipo nje ya Ngomeni.
Nje ya Ngomeni.
Kwa hiyo ukifika Ngomeni mwa Yesu ukiulizia Neema My Status Fashion and Designing utafikwa kabisa.
Oh yes. Okay.
Yes.
Umekuwa na nafasi kubwa sana ya kuhudumu ngome ya Yesu Kristo kwa maana ya uimbaji.
Yes.
Unamzungumziaje muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye ni baba yako wa kiroho katika utendaji kazi pamoja na watumishi wa Mungu?
Kiukweli nikifika eneo hilo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndio.
Yaani ni baba bora kwanza, ni mtumishi mkubwa wa Mungu, ana unyenyekevu kwa Mungu, anamheshimu sana Mungu.
Oh yes. Ndio. Yes.
Kiukweli angekuwa mtumishi mwingine kwa level alizonazo yeye, angekuwa amejiinua sana, lakini anamheshimu Mungu na hataki kuona kasoro yoyote kwamba yeye anainuliwa kuliko Mungu. Ni mtu ambaye anatupenda waimbaji, anatutia nguvu, anatutia moyo, anatusapoti kwa namna za tofauti sana.
Oh yes. Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Wow.
Kama unavyoona watu wengi wanafika Ngomeni wanaponywa, wanapata uponyaji, wanapata uzima.
Ndio, ndio.
Mwingine alikuja hawezi, ana kansa, ana ukimwi, lakini kuna watu ambao wanatoa shuhuda mbalimbali, wanapokea uponyaji, wanapokea uzima kutoka Ngomeni mwa Yesu kupitia kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Oh yes.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yake.
Sawa. Okay, umezungumzia namna ambavyo kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anavyotoa sapoti na kuhakikisha kwamba huduma za waimbaji na vitu vingine vinakuwa zaidi.
Ndio.
Kumekuwepo na yale mashindano ambayo yanafanyika Ngome ya Yesu Kristo, na wewe pia ni mmoja wa washiriki.
Yes.
Mwaka juzi yalifanyika na mwaka jana kupokea mwaka huu pia yamefanyika, na mwezi wa 4 tunatarajia haya mashindano.
Yes, yes.
Unafikiri mashindano haya yana nafasi gani kwanza kwako, lakini na kwa waimbaji wenzako?
Kiukweli mashindano haya sio kwa nia ya kutuharibia au kufanya, lakini ni kutuimarisha na kutufanya tusijisahau pale tulipo.
Oh yes. Ndio, ndio.
Tuone kwamba kuna ushindani na tunatakiwa tufanye kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Baba kwa kuleta mashindano hayo.
Sawa sawa.
Na mwaka juzi nafikiri ulikuwepo, ilikuwa ni mashindano ya kwaya tu, lakini mwaka uliopita tukakumbukwa na Baba.
Yes.
Kwa hiyo na sisi waimbaji binafsi tulikuwepo kwenye mashindano na tumepata experience kubwa sana kutokana na yale mashindano.
Ndio. Wow. Mashindano unavyoyatazama, je, yanaleta uadui wowote kwa nyinyi kwa nyinyi?
Hapana, kiukweli kwa sisi hayaleti uadui, ila yanaleta kuongeza juhudi na kuongeza maarifa zaidi katika uimbaji wako.
Hayaleti uadui. Haijawahi kutokea mtu akajisikia vibaya kwa sababu Bryson ana bajaji, kwa sababu Kristo Kwaya wana gari?
Kiukweli kwa upande wangu mimi siwezi kumwongelea mtu mwingine. Kwa mimi sijawahi kujisikia vibaya. Ila namshukuru Mungu, yes, namshukuru Mungu kwa sababu anamuinua.
Wewe hujawahi kujisikia vibaya?